Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Jina la Yesu ni jina la Mungu. Yohana 5:43. Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala nyinyi hamnipokei. Kwa Yesu hakuja kwa jina lake, Yesu alikuja kwa jina la Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu ni jina la sadaka. Yesu ni sadaka. Yesu ni sadaka. Unaposema Yesu Kristo, maana yake unasema sadaka. Yohana 3:16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa unaposema jina la Yesu, ama unapotaja Yesu, ni jina la sadaka. Na kama Yesu ni sadaka, Biblia inasema tumekufa pamoja naye, tumesulubiwa pamoja naye, tumezikwa pamoja naye na tumeketi pamoja naye. Kwa unapotoa sadaka jina lako, maana yake sababu ya tatu, unaliungamanisha jina lako na jina la Yesu ili upate uhalali wa kukaa ndani yake. Uhalali wa kukaa ndani ya Yesu tunaupata kwa njia mbili. Njia ya kwanza inatajwa Yohana 1:12. Wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Baada ya kuliamini jina la Yesu, Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema itoeni miili yenu iwe dhabihu, ndiyo ibada yenu yenye maana mbele za Bwana. Kwa hapa Biblia ilikuwa haina maana kwamba na wewe ubebe msalaba usulubiwe ndio unajitoa dhabihu. Ndio maana Biblia inasema kwa imani tumesulubiwa naye, kwa imani tukazikwa naye, kwa imani tumefufuka pamoja naye, kwa imani tumeketi naye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Wakati Yesu anakwenda msalabani, hakwenda kwa ajili yake, alikwenda kwa ajili yetu. Kwa ndani ya Yesu wakati anafanyika sadaka, alikuwa amebeba dhambi zetu, tulikuwa ndani yake. Kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake, kwa kusulubiwa kwake, kwa kuzikwa kwake, mimi na wewe tumepona.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Karibu Faith Pre and Primary School.
Elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.